Madogodanya godigida.
Madogodanya godigida.
Digi digi madogodanya godigida.
Gidigi digi madogodanya godigida.
Basi hao ndo wageni wetu KRG pamoja na DJ Lighter na Samir. Mambo vipi?
Shwari, mambo.
Vipi?
Freshi.
Mambo fresh.
Wiki kwa vipi?
Wiki imekuwa freshi. At least leo tumepata kuona DJ hatari sana.
Yeah.
Kwenye streets pale kuna DJ ambaye anasumbua sana. Mixes zake ziko kwenye matatu.
Kwenye masikio ndo DJ Lighter.
DJ Lighter.
Yeah.
So kwa wale mtazamaji, huyu ndio DJ Lighter.
Niko ndani leo. Yeah, wiki imekuwa fresh. Unajua nimekuwa vile tu Samira amesema nimekuwa Dubai show kibao. Weekend ikakuwa tight tena. But sasa hii wiki at least ndio ile nimepumzika sasa na kufanya kazi zangu na kurudi studio pia kufanya project zingine na Mr. KRG.
KRG. KRG kwa watu ambao hawakufahamu ambao wanatutazama sasa, KRG anatokea wapi, inamaanisha nini?
Yeah man.
Maana yake ni KRG the Don.
Yes. KRG mimi natokea hapa hapa Nairobi. Yeah man, so
Mike iko sawa.
Yuko sawa, yuko sawa.
na mi nafanya mziki wa dancehall, tena mi nafanya biashara. Yeah man.
Wewe ni hustler.
Mi ni hustler, yeah man.
Ndio maana uko na yale magari ya kifahari fahari nini nini.
Yes, tunatia bidii tuko maisha na tunataka kuishi maisha mzuri na kuburudisha watu.
Aha. Na watu ambao maana wakina dada wanasumbua sana, wanasema oh, light skin anatokea wapi, rangi ya tao, wanataka kujua ni sehemu gani.
Yes, na kuwaelimisha.
Kwa sababu mimi unacheka. Kuna watu hapa walijituma.
Nikusikia
Yes.
Lazima nifikishe ujumbe.
kwa masikio hapo.
Wapi hasa Kenya?
Ocha kwetu ni Naivasha. Hapo ndio place nimezaliwa. Lakini sijalelewa huko, nimelelewa sehemu tofauti tofauti kwa sababu babangu ni mtu alikuwa business, so tulikuwa tuna move move from one point to another. Then pia high school nimeenda different country nini na nini, but I'm Kenyan. Background yangu imetoka Naivasha. Yeah man.
Lakini wewe ni pointi. Nani?
Si sana naweza sema kwa sababu mi nimepata second generation kwa sababu mamangu ni Muhindi, mimi ni Mkikuyu, lakini sasa babangu ni Mkikuyu, mamangu ni Muhindi, so mi ni Mkikuyu kwa sababu I'm born here.
Aha.
Yeah man.
Na umezungumzia biashara. Wajua watu wengi wanajiuliza KRG tunamuona na V8, KRG tunamuona na hii Mercedes anasumbua sana Instagram.
Yes.
Sasa kwa wale watu ambao pale nje wanajiuliza unafanya biashara gani hasa?
Okay, sasa nikiweza sema tuanzie kama genesis yangu, sijaamka tu siku moja nikajipata niko pale nimefika. It's a long story and kuna zile biashara nilianza zikafika pale nikaachana nika move to the next one. Ni a long story, but to cut story short, saizi ile biashara ninafanya saizi niko kwa transport business, niko kwa real estate, niko kwa music business, niko kwa cloth line, and then very soon nitaanza fanya pia smart farming.
Smart farming.
Yes.
No.
Na amesema clothline nguo zako ambazo
Yes, kama hii ambayo DJ Lighter amevaa ni cloth line yangu, inaitwa Loboswear.
Aha. Aha.
Tuko na duka town unaweza ikaipata, pia tuko na platform online, tunauza merchandise zetu ziko na t-shirts. Safi sana, quality poa, bei poa. Hata ukiosha mara 100 hainyauki.
Hainyauki.
Inakuwa tu vile vile.
Iko vile vile ama, alafu kuna size different, alafu pia ni unisex, kuna tofauti tofauti za madem.
Aha. Na za machali.
Ya wafike tu kwenye platform za social media watapata Loboswear, wananunua hapo watu.
Wananunua hapo.
Na nitaka kumuuliza DJ Lighter.
Yeah.
Niposema DJ Lighter watu wanafurahia, wanasema ule wa Matri ngoma zake zinacheza. Nataka unipe siri ni gani? Maanake mimi kuna siku nilikuwa na birthday ya mtoto.
Yeah.
Na nikaambia DJ nataka uniwekee mix nzuri tu hivi. Nilipoicheza nyimbo ya kwanza ilikuwa ile matatizo, na nikashindwa sasa huyu DJ ni vipi?
Yeah.
Sasa ili uweze kutambulika na kumix nyimbo, siri ni gani?
Yeah, first of all, what I can say ni research. Lazima ukuange tu on top of your game, unajua kenye watu wanataka. Umeona for example vile umesema ilikuwa birthday. So you must learn that music lazima uongee musically, iongee kuhusu birthday. So hizo that DJ alifail kwa selection because angejua sasa tuko birthday nafaa nicheze wimbo ina relate na birthday.
Na birthday.
Yeah, then make sure your creativity iko ever on top sababu sahii DJs wamekuwa wengi, hii competition imekuwa on tight. So I've always made sure nimetry as much as possible kwa very creative sana.
Kwa creative.
Creative vipi sasa?
Kenye nafanya, naweza fanya hata mix, unajua watu husikia a quarter of what I do. So naweza fanya mix mara moja, mbili, tatu, nisikie haijanifurahisha niamke kesho tena nirudie tena.
Kufanya ingine.
I do repeat most of the time, but watu husikia the 4% of what I do.
Na unacheza kwa club?
Yeah, of course.
Kuna siku ushafika kwa club ukacheza na kila mtu ameketi tu, watu wako zile za sasa.
No, okay, let me say, Kulingana na vile kila mtu anajua DJ Lyta. So anyone nikienda introduce as DJ Lyta, cause watu wamerelate na mimi. Wana, "Oh, ni wewe DJ Lyta. Ah, sasa hata sherehe acha ibambe."
Acha iende.
So acha niseme rarely nimewekwa na that experience. Nikiendanga tu mahali hata kama watu walikuwa wamekaa chini, kila mtu anakuanga, "Aya, DJ Lyta ameingia. So acha tuamke sasa."
Wanachangamuka sasa.
Oh.
Tuchangamke.
Lakini ulipokuwa unaanza
I started from the street mostly, so na plus nilikuwa nishazoea kuchezanga club za town usiku usiku chini ya maji, so tayari nilikuwa nishapata experience fulani, hata kama watu wamekaa chini mi najua vile nitawaamsha.
utawaamsha.
Utaamsha.
Yeah.
Na ni kitu kizuri sana kwa sababu KRG na Lyta. Lyta juzi nimekuona Dubai.
Yeah, nimekuwa Dubai.
KRG umeshoot sana video yako na Redsan, ulikuwa Dubai pia ukakaa Dubai sana. Mziki wa Kenya unapokelewaje pale ukiwa pale kwanza kwa set? Kwanza tuanze na Lyta. Juzi umekuwa Dubai ukicheza ngoma za Kenya huko hivyo. Ah, sio huko na relate.
Yeah, basically acha niseme kama last week sai ime change.
Yeah.
A few years nilianzia kwenda Dubai a few years ago, but this time around ime change. Wimbo kama Gengetone zetu, Madhogodhani wa Mlambez, the Ethic music zilikuwa very big huko na watu wana rate nayo. Plus sasa Gengetone ina define the Kenyan sound. So ukienda sasa ucheze hizo hata beats, watu wanaelewa, "Oh, this is the Kenyan vibe." Yeah, na wana appreciate. Yeah.
Na amesema kuhusu Madhogodhani na uliperform hapo, natumai kwamba inamaanisha vizuri.
KRG.
Yes.
Yeah.
Inamaanisha
Haya, wacha kwanza ni malize yako alafu nikuje. Okay, vile mimi nilikuwa najua mimi nimezunguka sana, nimepata privilege ya kukuwa nimeenda different countries. Na nimeenda huko sometimes kufanya research nikifanya biashara zangu. So nakuta mziki wa kwetu ulikuwa ufiki that kwa sababu si watu wengi wana understand kwanza kitu ya kwanza Kiswahili and then the kind of genre maybe tulikuwa tunafanya. So ilikuwa ngumu sana mziki wetu kupenya. And then always Wakenya walikuwa kule kwa sababu ya wanasemanga wengi wape. So nakuta foreigners wenye wako in different countries si Wakenya, and then Wakenya hawakuwagi na unity ya kukaa sehemu moja ama wakakuwa na their own thing.
Wengi wapo.
Unakuta kama wa Nigeria ni wengi na wako na unity, wakienda place kama club wana request ngoma zao, wanafanya nini, they love their own people. So mpaka unakuta wanajivunia kukua, hata vile hata mkutana na Mnigeria sehemu yote dunia, hata ni New York, London, utajua huyu ni hamna mambo ya, lakini ukutana na Mkenya aende nchi ingine, unamkuta mtu amekata one year America, anaanza kutweng, una shida sasa, huyu ni nini namkula?
Wanajivunia. Yeah. Utajua tu ni Mnigeria.
Just be yourself. Kama ulikuwa kama ushaiona kwa social media kuna msapere fulani yuko huko majuu amekaa Dallas sijui 20 years, but akijaribu kuongea anaongea tu kama mtu ametoka Kiambu saa hii, but anajaribu kutoroka hiyo identity.
Kwa mtu atoka Mushadha.
So be proud of where you come from. It is not by mistake that you are born a Kenyan. Just be proud of where you come from. Embrace your culture. Na mkikuwa huko nje wana request ngoma zetu. Sasa saa hizi ndio wameanza kufeel, kwa sababu hizi ngoma kwanza zikianza kutoka walikuwa wanazichukulia kama jokes.
Jokes, yeah.
So walikuwa wanaifanya kama fun, but wameendelea wakilove the genre of music Gengetone, na imekuwa ni kitu poa kwa sababu sasa right now imekuwa joke mpaka joke imekuwa something serious
Imekuwa serious.
Yeah.
mpaka nje sasa wanaanza ku request.
Yeah.
Mi nimefanya mziki saizi almost 5 years, sahii tunaelekea 5 years, na nimefanya mziki nyingi, nimefanya dancehall poa, lakini haikuenda to the limit nilikuwa na expect itaenda. But ngoma moja tumefanya ambayo sasa watu wanaichukulia kama joke, it's doing better na imevuruga mpaka imevuka border.
Ndio imeenda. By then ni ukweli.
Saizi hata ukiangalia reviews kwa YouTube ya mziki wangu, wasa wanaongelelea kutoka Los Angeles, wanaongelea kutoka New York, wanaongelea kutoka Miami, washaanza kubook shows sahii.
Washa book shows,
Na
Yes.
yeah.
ngoma hiyo ni hiyo madho.
Madhogodhani. Sasa wanaenda kufanya research, wana kumbe jamaa hajaanza sahii, yuko na ngoma zingine nyingi kali, lakini vile tu kuzipea attention kwa sababu it was not what we wanted at that time.
Na hiyo ngoma inamaanisha nini? Wewe una
Madhogodhanio, everyone, kama kila mtu vile alienda shule, ukiwa kama nursery school, kuna vitu ulikuwa unaandika na havina maana yote, yani you don't know how to write ama ujielewi, unaandika vitu ambazo haziko, yani hazipo.
Doodling.
So hiyo ndio madhogodhanio. Sasa hii ngoma, kama vile Odi wa Murang'a ameimba hapo, amesema ni madhogodhanio kwa sababu hii ngoma structure yake vile tuliitengeza ilikuwa very funny, kwa sababu Lyta alifanya hiyo connection, mimi nikajua wale Boondocks Gang, tulikuwa tumeenda show moja Uhuru Gardens. So Lyta akaniuliza tu kiutani, "Unaweza taka kufanya ngoma na maboy?" Nikamwambia, "You know Lyta, mimi ni versatile. Why not? Na mimi sinanga eti Nimejiclassify place fulani ati I cannot do. As long as you're doing art, we have now same platform.
The same platform.
Regardless where you come from, wewe umetoka uptown, umetoka wapi ama wapi, I don't have that. So nikamwambia, "Why not?" So akasema sawa. Alikuwa shafikiria kitu kama hiyo, alafu akatufanya introduction, tukajuana, wakamaliza show yao, mimi nikamaliza yangu, then tukapanga studio time. So X-Ray, kwa sababu hawa vijana ni wengi, wako watatu kwa group. So X-Ray ndiye alipatikana siku ya kwanza, akaenda studio na producer Sadafa, akagonga beat, akaweka kitu tu hapo ka hook, hata si hook, aliweka tu verse.
Bas.
Akanitumia mimi, nikasikiza kwa gari, nikamwambia beat nimekubali, na mimi wacha niweke verse.
Bas.
Tukapanga studio, tukaenda na Lighter, tukafanya verse, and then Odi akakama akasema, "Sasa hii ngoma iko tu na maverse, verse haina, iko kimadhogodhanio tu yani."
Oh.
Akaweka chorus madhogodhanio.
Oh, big up
Madhokodhani, eh.
Yes.
Odi, big up Odi wa Murang'a.
Akasema hii kitu inakaa tu yani inadhigidha, yani unajua kudhigidha ni kama ni kurub, rubbing something ama scrubbing something. So akasema hii kitu inadhigidha tu, yani vile tu iko hivyo tu inadhigidha kimadhogodhanio.
Na hapo ndo mstari uka
So na hivyo hivyo ndio chorus ikakuwa hivyo, gidhigidhigi madhogodhanio godhigidha.
Ukasema hiyo ni idea.
Gothigitha.
Eh.
Yeah.
But sasa iko na pia ni kama proverb fulani hivi pia ya kujinice, kujibamba. Unaweza kwa yani uko kwa gari yako unadhigidha gari yako barabarani, ama unakosani unakwani kwa dining table unadhigidha hiyo meal yako, unaidhigidha kimadhogodhanio tu, unajua.
Achia hapo sasa, useme kitu gani ingine hapo.
KRG, umezungumza kwamba najua umeanza miaka 5 iliyopita.
Yes. Yes.
Na nafurahi kwamba tulikutana kitambo sana.
Yes, from day one, yes.
From day one unapotoa kazi yako unatokea pale.
Yes. Yes.
Na ulipokuwa unaanza ulianza kusaidia wasanii wengi sana.
Yes.
Na mmoja wa wasanii ambao ulimshika mkono ukakuwa unamlipia mpaka videos ni msanii Arrow Bwoy.
Yes. Yes. Yes.
Situation yako na Arrow Bwoy iko aje sasa hivi?
As tuko tu sawa kwa sababu when we were starting this, I didn't want any reward from anyone. I was doing this out of good heart and trying to see if the idea we had itawahi kuwa kitu, unajua. Na niko glad sahi, hata sahi as we are speaking, Arrow Bwoy yuko US.
Bado ako chini yako ama sasa yako?
Yuko saizi independent, anafanya mambo yake, kwa sababu at the end of the day we all want to grow. Na siwezi nikakubeba wewe mpaka ukakuwa mzito bado nakubeba.
Yeah,
Unajua
Ndakubeba, ehe.
sure.
naweza kubeba wewe ukiwa mtoto mdogo, lakini ukifika umri fulani unatembea kwa miguu yako.
Yeah.
So I'm glad he's doing his own thing. Juzi tumeenda on 30th August tulikuwa kumsupport, alikuwa na launch album yake Hatua, na saizi yuko US anafanya tour yake Hatua.
Pale hatua. Hatua.
Yeah man.
Na unajua sasa hivi tunaangalia mtu kama Harmonize.
Yes.
Yeah.
Unaona ametoka WCB.
Yes.
Yeah.
Watu wengi wanasema kwamba hawa wasanii chipukizi wakianza wanakuwa wapole.
Yeah.
Ikifika mahali wameshakuwa mastaa wanamea pembe.
Kweli kabisa.
Hiki kitu kisha kutokea?
Hawana shukrani.
Mimi mara mingi sana, hata kama wasanii wengi wameshai kufanya kazi na wengi kibao tu, sitaki kutaja jina lao kwa sababu sitaki kuwafanya wakuwe famous tena kuhusu through this platform. But at the end of the day, that does not mean it's the end of the world, ama kitu kama hicho haifai mimi ni affect ni change mimi kuwa mimi. Unajua mimi nishai kufanya mambo mabaya sana na watu wengi, hata watu wa karibu, forget about hata wasanii ama ni hata family members, washai kunifanyia mambo mengi, but at the end of the day it will not change who I am because that is me, you understand? Na hii ni dunia, kila siku jua kinachofanyika leo kina reason yake ambayo wewe kama mwanadamu huwezi ukaijua, but Mungu anajua sababu kwa nini, na usibishane na vitu kama hivyo vikifanyika, kwa sababu at the end of the day you have no control about things
Sababu yake.
No control.
that will just happen.
KRG naona akiendelea hivi atakuwa mhubiri haki.
Yeah man.
Atakuwa motivational speaker.
Yeah man.
Motivational speaker.
So the thing is just to accept and move on as long as you have life.
Yeah.
Yeah.
The world is big. Tunaweza tukafit in sisi wote.
Tenda mema. Tenda wema nenda zako.
Nenda zako.
Yes man.
Yeah.
DJ, nilikuwa nataka kukuuliza, yeye alipoanza alisema kwamba anafanya biashara.
Yeah.
Wewe je, unaweza kuwa tu DJ na ujikimu kutokana na kazi hiyo?
Yeah, okay, haikuwa rahisi because it's either you choose kwenda, yangu ilikuwa worse because I had to choose kwenda shule ama kufanya DJing. Yeah, but I decided yani to take a risk cause ni industry hiyo time ilikuwa imegrow vile imefika sahi. So I decided to take a risk, nikaanzia mix za matatu hizo time. Nilikuwa kwa street, but sasa advantage ni when I was growing in Kayole, so nilikuwa nishajua watu wa matatu kila time nilikuwa nishawajua, so nikaanzia kuzipatiana tu kwa matatu.
Sare.
Sare tu, hizo day nilikuwa tu nafurahi nikipita mtaani watu watasema, "Hey, tumesikia mix yako." Hiyo ndio ilikuwa interest yangu. Sasa zikaanzia kuchezwa kwa matatu za Kayole, na unajua anyone mwenye anakam from Eastlands anajua Matatu za Kayole zinabeba watu wengi sababu they're the cheapest for travelers. So that time nikaanzia mix za street, nikatoa mix zingine za hot grabber, zilifanya everyone in Kenya, zilitungisha Kenya. Yeah, hizo hot grabber nikaanzia kuzifanya 2012, 2013, 2014, jina yangu kwa so big. Sasa I had to get out of my comfort zone from being a bedroom DJ to being a club DJ or in a concert DJ.
Na kwanza hapo umesema vizuri kwa sababu watu wengi sana, watu wengi najua kuna ma DJ wengi wa streets. Watu wengi wanasema kwamba ma DJ kama wa streets kwa club huwa wanachemsha sana, lakini wewe at least wewe ni vizuri, naona umeshaifanya na wewe show, najua. Sijui kwa nini watu wanasema ma DJ wale wanacheza kwa hawawezi cheza kwa club.
Okay, oh, kitu moja What I do normally tell people, work with what you have until you can maybe get what you want. So singeamka one day niseme sitafanya hizo mix kwa bedroom because nataka kesho nikuja hapa NTV, like tuseme I have a respect for DJ Mo.
Yeah.
Nikuje tuseme niseme nataka kuwa big like DJ Mo na sikuanzia baby steps. So when I was starting pia mimi I had those challenges, but you have to do yourself every time. Sikuamka ma DJ yenyewe walikuwa wamenichomea, but nikaambia nyinyi mnanichomea, mnajua Lighter nani?
By the way, watu walikuwa wanachoma sana. Yeah.
Yeah, so I had to go hard. Nikaenda nikasema mnasema sijui kucheza, acha nijifungia mahali mnipatie 3 weeks,
3 weeks.
Utakuwa uko sawa.
tutakuwa na nyinyi, nitakuwa
Yeah.
Na unasema kwamba ulianza kupatiana CD kwa bure.
sawa. Yeah.
Sasa ni lini sasa fedha zilianza kuingia?
Fedha zimekuja through shows. Yeah, because nazo nikijulikana nikienda mahali, for instance Saturday nimekuwa Taras Buruburu, kulikuwa hata tent hapo nje ya club because watu wa Eastlands walikuja kuona DJ Lighter, so hata waliweka tent hapo nje kando. So nikienda show zangu kunakuwa na huge turn up. Yeah, na hiyo sasa wenye club it's good business for them, so pia reward inakuwa poa kwa DJ.
Inakuwa na ulisomea ama ni kitu ambacho ulikuwa unapenda?
Inakuwa poa.
Mostly ni kitu kwanza nilikuwa napenda from way back. Nilikuwa napenda music sababu place yenye nili grow, siku grow tuseme 100% Nairobi, but so vile hakukuwa na hizo systems za music, nilikuwa tu na make sure hata tu ni kitu fulani na nachukua tule tu betri kidogo na make sure nimetuficha mahali. Mi naenda najifanya nasoma lakini ndani yangu sisomi. So I'm just doing kitambo tu nilikuwa mdogo, so hata nikikuja ku DJ tayari nilikuwa nishajua music.
Ni ngoma unasikiza?
Ushajua music.
Yeah.
KRG, sasa hivi tunaangalia ma DJ, tumeona Cream pale amekuja, VDJ Jones,
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
leo Lighter.
Yes.
Tunaona mnafanya kazi na ma DJ.
Yes.
Hiyo connection inakuwaje?
Okay, at the end of the day sisi wote tunafanya kuentertain watu. Alafu DJ ni kama tuseme vipi? Tuseme ni kama shopkeeper.
Shopkeeper, yeah.
Alafu mimi ni supplier wa maziwa. Lazima nipeleke maziwa yangu kwa duka ndio shopkeeper ampatie client, customer wetu wa
Mpatie mteja.
Apatie mteja.
mwisho mteja. Sasa unaona hiyo ni connection ambaye haiwezi. Kitambo tulikuwa na hiyo gap kidogo kwa sababu tulikuwa na feel DJ wetu ndio wanatuponda, watuchezi, unaona, lakini siku zote mtu anaangalia where unasemanga put your mouth where your money is at, sio?
Hawachezi. Yes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, man.
So ma DJ walikuwa wanafanya kwa sababu tulikuwa na systems zilikuwa zimebana muziki wa kwetu kwa sababu ya royalties nini na nini na nini. Ma DJ walikuwa support mpaka wanaenda kusupport wasanii wa nje. So sasa hizi tuka come up tukasema why people wanakuja kutupiganisha sisi vichwa, tunajidivide, alafu at the end of the day we don't have respect for one another, kwa sababu sisi tuko tunaona ma DJ wetu hatupendi, wanapenda watu wa nje, but nani brother zetu tunaweza tukapiga Lighter, tukakutana, tukaongea, tukasema you know what, why don't we support our own?
Watu wa nje sana.
Kwa sababu at the end of the day watu wanatokaga nje, wanakuja huku wanalipwa hela nyingi, wanafanya show hata si professional, wanatuacha tena wanatutusi juu yake.
Yeah, but on top of that, yeah.
Chai kutukana mara mingi sana wasanii wa nje wameshakuja huku wanatufanyia show za kishenzi na wanatutusi na wameshachukua hela zetu nyingi.
Shenzi. Yeah.
Tukasema why don't we make someone from our own country, because we have the numbers.
You have the numbers.
Kenya we are more developed than other countries in Africa. We have big platforms, we are big on social media, we are learned people. Tunaweza tukatoa watu wetu wakafanya hata famili zao zikaishi maisha mzuri through music.
Kweli kabisa.
So ma DJ tukasema listen, wewe una platform fulani, shika mtu mmoja mkono, fanya naye kazi, muonyeshe dunia vile iko, na tayari nyinyi mshafanya tours different different places already, mko na hizo connection. When you do a song with someone inakuweka juu wewe na inampatia yule mwingine platform.
Na wewe sasa unashika nani mkono?
Mimi nimeshika watu wengi already mkono, so saizi ni wakati wangu na DJ Lighter tufanye kazi pamoja.
Tuende next level. Tukifika hiyo level nyingine pia tutaleta wengine tuweke kwa hiyo level pia.
Tuweke kwa hiyo level.
Yes.
Katika Twitter kuna Githongori Eunice Walondiani anasema ninatazama, yuko ndani ndani kabisa kwa uhondo kamili. Kuna huyu Russian Baba Max anasema yuko Kibra laini 7 anatizama, anasema ambia KRG the Don na Dai Kolabo asikie hii.
Yes.
Ameweza kutag hapo kwenye Twitter. Sasa uende hapo uangalia Russian Baba Max anataka
Sawa.
Na hiyo ni kitu kizuri.
kolabo.
Kwanza tukuja kwa hiyo swala, kuna vijana wengi sana wako mtaani pale Manarok, Mald, mawapi, na kuna talent lakini ana nguvu ya kifedha, ana nguvu ya kuingia pale studio audio afanye kitu, ana nguvu ya kumfikia Lighter, ana nguvu ya kufikia huyo kijana ambaye yuko pale mtaani na ako na talent, unaweza msaidiaje?
Yes. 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 Saizi ni very simple sana. Mambo ishaenda digital. Wanasema yani as long as you have a smartphone, ama hata si lazima uwe na yako, hata unaweza ukaenda kuomba rafiki yako. Show the world your talent.
Your talent.
Someone might be watching. You understand? Na atakusaidia. Si lazima iwe mimi directly ama Lighter ama Samir, unajua, ama the entire crew, unajua.
Unajua ni kama kuna huyu mchuuzi, sijui kama uliona hiyo video, anauza kalamu
Yes.
Yeah.
katika matatu na mtu akachukua tu video yake na anafanya mambo yake, anasema mtoto akitumia hii anaenda Cambridge, anaenda Alliance, na amekuwa kila mahali sasa.
Ehe, nishakumuona video, yes. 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 Yes, anasema kama sijui
Yeah.
For sure.
ni mjinga akitumia hii na unaona
Sasa hivi basi unaweza kaa tu wewe mwenyewe ukajirekodi tu hivi
Exactly. Unaweza ukafanya art yako watu wengi saizi wametokea wako somewhere because of just publicity ya social media.
ya social media.
Publicity, social media.
So don't sit down hati unangoja siku moja Mungu akutumie mtu akuje anguke kutoka mbinguni mbele yako papa kwambie bwana
Not you.
This is the platform.
njoo tuende. You understand? No.
Yeah.
Mungu anasaidia siku zote ule mtu anajituma.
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 Yes.
Unajua kama kitambo kwanza majamaa unajua wanafanya vipi?
So yes.
Kama kuna mrembo umeona hivyo, unaomba hata suti uende ukatie.
Yes. Yes. Umkatie.
Sasa hata unaweza chukua tu simu ya mtu, hata kama wewe huna hiyo simu, unaweza ambia mtu nisaidie tu simu na uweke kwenye Facebook.
Yes.
Na ni kitu kizuri kwanza ameongelea hiyo swala. Kuna msanii anaitwa Alvino, ule alitoa na ile ngoma taka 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 taka.
Yes, Alvin.
Alitokea kwa mtandao wa kijamii.
Yes.
Na ni kitu kizuri KRG alimshika mkono, akamchukua ile video ambaye mtazamaji umeona kwenye YouTube ya Alvino, wewe ulimsaidia kumshoot.
Yes.
Ako wapi sasa hivi?
Yupo tu, yuko studio. Alikuwa anafanya fanya kazi, but saizi kidogo tumemtuliza kidogo kwa sababu za management kidogo. But maybe in the future mtaona muziki wake pengine.
Mtaona muziki wake.
Yes.
Na DJ Lesa, nitakuuliza swali. Kumekuwa na tetesi imekuwa ikiendelea
Yes.
Yeah.
kuhusu nyimbo ambayo ulitaja hapo, sitamalizia hiyo, wa nini wa nane, unanielewa.
Yeah.
Na wengi hasa wazazi wanasema mbona mnaimba vitu ambavyo mwanzo katika jamii tunaeneza nini? Pili, video hiyo ikichezwa huwezi kutazama na baba yako ama na mama
Yeah. Huwezi.
Yes.
ama mambo ambayo yanasemwa.
Yeah.
Je, lazima mtu aimbe hivyo ndio atambulike?
Okay, first Kenya nilisema ile time those guys walini approach kama mimi nikuwa street DJ cause angekuja kwa TV. Mimi sikuwa shut down. Nilisikia wanaimba poa, but kwanza nikawa support. But ukiangalia for what tumefanya na Madhogodhanio, the new song, haijakuwa na anything. Hakuna, ni kitu unaweza sikizwa mahali, ni kitu unaweza watch cause imeleta vibe nzuri. So siku za kwanza hata ukiangalia hata wa Mlambe sai, the kind of music yenye wamefanya latest, it's at least imepanda the quality na wamelearn, because kwa game it's all about learning. So nilifeel way back, tuseme ile time Gengetone was coming up, singe wa shut down, tungekuwa sasa tuko mahali wako tuko mtaani. Na kama umenotice, nilitoka Kayole, sasa niko Kayole vile naweza enda maybe mtaani kufanya shughuli mbili, those guys wananiuliza about music more. Kitambo it was like, "Hey, Lighter, tuachie ka kitu." But right now utapatana na some youths huko wananiambia, "Lighter, I have this song, I have this song." So namwona na mguide, you can do it this way, na iperform poa. Yeah.
Poa. Na naelezwa kwa Nginiji, watu na majina, anasema shukran sana KRG, unafanya kazi nzuri, endelea na kazi ambayo unafanya. Na nilikuwa nimekuuliza lile swali ambalo DJ alikuwa anajibu, lakini pia unataka kuchangia.
Yes. Yes. So nilikuwa nasema unaona kama hizo mziki vile zilichipukia siku zote binadamu vile tumeumbwa, sijui tumeumbwa vipi, kwa sababu ina depend where you are raised from. People intend to pay attention to negativity. Unajua saizi mimi nikija nikwambie kama nije tu nikupigie story and kama nikwambie Samir, Samir anakupenda sana. Anakuongega mambo mazuri, utapuuza. Hautaona, hauta pay attention. Lakini leo nikija nikwambie Samir alisema wewe mjinga, kwa vitu fulani fulani, yani hiyo inakusinya, unataka kuchimba zaidi. Akasema vipi tena? Yani unajua, yani negativity.
Akasema vipi tena?
Akasema aliongelelea nini? Okay, alikuwa wapi?
Alikuwa wapi?
Alikuwa na nani?
Ilianzaje?
Yani unataka lakini nikikwambia Samira nakupenda sana, nakuongelea mambo mazuri, huwezi taka kujua alikuwa na nani, alikuwa anaambia nani, you understand?
Nasema kweli, really?
Yeah, anasema
Na inaishi hapo.
Kweli kabisa.
kweli, si kwa utani, unaini unaipuuza, lakini hauoni hiyo love yenye anakuonyesha, unaona tu negative side.
Unaipuuza, unaichukulia rahisi.
So at the end of the day unaona, yani wanadamu wanapenda negativity. So ukiona ngoma kama ile inaongelelea vitu funny funny nini na nini, vitu negative kwa
Negativity.
Ni controversy watu wanapenda.
society, ndio watu yani you first look for the attention. Na attention unaitafuta vipi? So you have to do. Hata ukiangalia watu wote wasanii ambao wanapenda ma scandal wanaendaga za negative. Hakuna mtu anaweza kuja saizi ni akitoa mtu ampatie mwingine pesa ya lunch, hawezi kuongelelea. Lakini ukitokea jamaa kuja kate mwingine mangumi mbaya sana, ita trend kila pahali.
Ni za trend.
Entertainment.
Umenielewa? So at the end of the day ni kujua tu what is real and what is not real.
What is real and is not.
At the end of the day hii yote ni art. Hata nje duniani, sehemu zingine za dunia kuna different platforms za art. Kuna watu wanafanya blue movies na hiyo ni platform yao, wawache wafanye mambo yao. Kuna watu wanafanya music, wanasema raw music, wawache wafanye muziki wao. Kuna wale wanafanya clean music for the radio and general public, wawache wafanye mambo yao, kwa sababu art is art, it's not reality. Kuna watu wanafanya kama filamu za ki Nigeria, kuna mtu anatokea mchawi anaroga mwingine anakuwa paka. Haiwezi tokea kitu kama hicho duniani.
Lakini kwa wale ambao wanasema
Creative art.
Yes.
kuna wale vijana chipukizi wanaoangalia nyinyi kwa mfano
Yes. Yes.
Yeah.
na wanashindwa sasa, tukianza kuongea mambo haya ambayo kitambo tuko tunazungumza kwenye meza itakuwa vipi sasa?
Zilikuwa zinazungumzwa, ni vile tu labda wanataka kujifanya wamesahau. Msanii kama Nonini kuna ngoma aliyatokanga nayo Leoni, hizo muziki za kitambo wanajua, si ni ukweli?
Yeah, kweli kweli for sure.
Haijaanza saa hii.
Haijaanza sasa hivi.
Hata kando na hiyo kuna wasanii wa vernacular kama kina Micro wamekuwepo, wameimba hizi vitu zipo, umenielewa?
Zipo.
Hata muziki za kitambo tu ni vile sikumbuki majina za hao wasanii wa kitambo, hizi vitu zimekuwepo, lakini it all comes down to yourself.
Zilikuwa.
What do you want to consume as the fan?
Kuna huyu ambaye
DJ Lighter.
Yeah.
ngoja nisome alafu tauliza. Nancy Kemunto anasema ningependa kujua familia, kuna watu wako hapo?
Aya, soma kwanza. Familia. Kwanza tuanze na KRG.
Kama kuna girlfriends, kuna girlfriend, si girlfriends, pole.
Familia. Girlfriends.
Girlfriends.
Ama mke,
Muuliza familia.
For now mimi niko tu.
Ati yaani nakustress.
Ati uko wapi wewe KRG, wacha mambo yako.
Wanakusumbua.
Wewe ndio msanii ambaye
Mi nipo tu, najua sitaki kuumiza wanadada mafans wangu kwa vitu ambavyo unajua family ni private business na mimi ni msanii wa jamii, unajua for public, so hiyo ni vitu private, haisaidii mtu yoyote wala haipunguzii mtu kitu chochote. So mi nipo tu kama KRG, kama unanipenda mimi, hata si kwa DM, tukutane huko kwa tamasha tukafanye mziki.
Ala slide kwa DM.
Yeah man, but mambo ya ndani ya chumbani it's none of the business.
Twende na wewe.
Yo DJ Lighter ako tu sawa.
Ako sawa, ako single, ako na mtu.
Okay, kuna kuwa na mtu mahali but as a DJ tunakuanga open somehow. So but mambo iko tu sawa ya
Lakini
Kwanza kuna hii mimi imetokea.
kiusanii ya brand ya DJ Lighter. Ah ah. Hiyo mimi nimeiona mahali but sikutaka sababu ya haribia ma DJ majina.
Umesema hiyo mimi nasema hakuna DJ ako na DJ na dem moja.
Ah ah.
Alisema nionyeshe DJ ana girlfriend moja, nikuonyeshe taulo ambayo ina mifuko.
Lakini ikija katika familia kama nyinyi wasanii sasa,
Yes.
Yeah.
na kama ulivyosema wako ni private, huyo mwingine anakuelewa unapokuwa DJ umeenda usiku, wewe ukitembea
Yes. I mean, okay, wacha to be open anyway, let me just come and set this thing clear. Mi nina watoto, kila mtu anajua kwa sababu mi napost watoto wangu kwenye social media nini na nini.
Sawa.
So, yeah man, I'm a father and I do my thing.
na yeye anaelewa ile kazi ambayo unafanya.
And you do the thing.
Yes, saa ingine inaletaga issue moja mbili, but at the end of the day is life. Hatuwezi tukakaa tuseme saa tunafurahia kila kitu home itakuwa straight. Hakuna siku, hakuna mtu mmoja mwanaume anaweza kuja akasimama hapo mbele aniambie yeye kutoka siku ile alioa mpaka mwisho amekuwa akielewana na mke.
Lazima kuwe na drama.
Lazima kuwa na issue moja mbili, lakini at the end of the day kitu mimi nasema naweza sema to other people wenye wako kwa industry na wako na watu na family zao, don't let any other person decide for you. You make your own decisions, not your family, not anyone, kwa sababu hawa watu wako na their own expectations.
Their own expectations.
And at the end of the day kuna Kuna watu wako ndani yenu ni mahasidi, hawapendi kuona labda ukiwa na maisha mzuri nini na nini, hata wanaweza kuwa ni dada yako, ndugu yako, unajua wanataka labda wawe juu yako ama wawe chini yako. So just be you, decide for you.
Lighter, kabla tumalize kwamba kuna mtu anaweza kuletea ngoma,
Yeah, man.
Yeah.
msanii chipukizi akuletea, ukiangalia hii ngoma unaona yenyewe hii ngoma kidogo haiwezi, unamwambiangaje?
Yeah. Kweli. Yeah. Kitu ya kwanza mi sije kwa judge like 100%. Hata hiyo ndio ilifanya tuseme hata mtu KRG tupatane naye, cause ukikuwa 100% kuna kitu wewe unaweza kukipenda but mi si like. So as a DJ, as long as imefika some quality tu na singing iko poa na kila kitu iko poa.
Kweli.
Mi niko na zile mix zangu nafanya za matatu.
Za upcoming.
Yeah, nakuanga na mix mingi za upcoming. So nikishazicheza hapo ndo napatanga mtu mwingine amenipigia simu ameniuliza, "Hey, by the way, kwa ile mix yako fulani nimepata wimbo fulani." So hapo ndo napatianga wasanii nafasi. Mi sijaifika mahali sababu mix zangu ni za street na music kwa internet sana. Mi wapatia platform, mwenye yake itaingia ni sawa, mwenye haitapata. But kama I do normally tell them, always make sure audio yako iko quality, ukicheza hapo unasikia inatoa sauti nzuri, na pia video ikuwe level 2 fulani yenye at least hata mkisema tusicheze Nigeria na Wasafi, pia wewe mko through some level mna compete now.
Quality.
Yeah.
So kuna yule msanii ambaye yuko pale mashinani anakuangalia, ako na ngoma, hajui vile anaweza kupata vipi kwenye mitandao ya kijamii, ama kuna email ambaye anaweza kutumia hiyo ngoma yake?
Yeah. Yeah. Yeah, any of my mixes zenye ziko huko djlighter@gmail.com utapata email yangu hapo, send muziki. Mi si wale wa ile email naekanga ati haifanyi, iko on.
Haifanyi. Iko on.
Hata sasa hivi msee akisend tu email nitaicheck leo leo jioni na naenda studio nazisikiza vizuri. Pia msanii mwenye mi na feel we can work with him, mi namtafuta. Hata Boondocks, that's how tulipanana nao huko nje through their kunifikishia muziki. Ya wakatafuta namba yangu wakanipigia na tukashikana, na hapo ndo tulifanya tukapata kupata Madhokodhani.
Kuna
Ukapata, unajua umepata fursa kutembelea nje, kukutana na ma DJ wengine, ukajifunza nini kutoka kwao?
La KRG.
Ma DJ wengine nimelearn consistency kitu ya kwanza. Alafu kazi yetu ina raha sana, acha tu niongee ukweli. Kazi yetu ina raha na starehe. So kenye nimeelewa, ukiwa tu kwa hizo starehe lazima umake sure you are always focused on your work.
Unakuwa na nidhamu.
Yeah, unaangalia kazi yako. Mimi later nimekuja hapa Dubai kufanya ABCD. Later nimekuwa hapa club fulani kufanya ABCD.
ABC.
Naenda nafanya kazi yangu, nikishamaliza mimi naondoka.
Unaondoka.
Kweli.
Na unapanga tu kidogo sana, unapanga kuanzisha chuo cha ma DJ?
KRG.
Yeah, of course. Hata sasa hii ninakuwa tu na mahali tumeteam up na msee, tunaweza train DJs, but mostly kenye sasa hii nilikuwa nataka kufocus ni ku make sure industry, cause vile nimekuwa na knowledge ya music nikitravel, so nilikuwa nataka ni make sure nimefocus making good music.
Making good music.
Like vile tulifanya Madhogodhani, nika make sure from the beat, from the vocals, from the video mpaka video, kila kitu ilikuwa iko laini.
Na ni kitu kizuri sana. Nakumbuka ulinitumia hiyo ngoma audio mapema kabla KRG hajanitumia, lakini ulikuwa ushanitumia.
Yeah.
Ni kitu kizuri.
Kweli.
KRG, sasa hivi tumeangalia katika hii Madhogodhani inafanya fiti.
Yes. Yes.
Na tusidanganyane.
Yes.
Hii ngoma imeenda.
Yes.
Is this the direction utachukua from here?
Okay, unajua kama mimi vile mimi nimejipackage. Nimejipackage kama msanii ambaye ni versatile. Mostly nilikuwa nikifanya dancehall. But for now tulikuwa tumekaa na Lighter tukasema kwa sababu there is this new wave ambaye we don't know. Unajua music ni art ambaye hatujui ita last for how long. Umeelewa? Ni product na release entertain people for a certain period of time. You don't know how much time. Inaweza ikakuwa lifetime ama ikakuwa fupi sana mpaka wewe ukashangaa.
Ukashangaa.
So tukasema kwa sababu kuna hii new generation na wave mpya imekuja, to come up na EP ya ngoma kama 6, tuone itakuwa itatulast for how long kwa game, and then tukijua what next.
Aha.
Tuna muziki nyingi nisha record za genre yangu ama kistyle yangu ya KRG ile watu wananijua nayo, lakini tumeiweka on hold. Hata nina album na nimeiweka on hold for now. Tukasema let's work on EP, we test the market and then from there tutajua what next to do. But najua tutatoa muziki nyingi zina hii direction kwa sababu watu wengi wame request kusikia sauti yangu in Kiswahili. Unajua ni ngumu sana mimi. Okay, sijawahi kutoa ngoma za Kiswahili. Hii ndio ya kwanza yenye nimefanya rap na Kiswahili, lakini na imeenda imekuwa poa, watu wame
Sana nimeshangaa. Na unaona imeenda.
Mara nyingi unatoa kwa
appreciate. Mimi nafanya tu patwa na more of dancehall na English kwa sababu ngoma zangu kama hiyo More Love nimeimba plain English ndio kila mtu aelewe ni mapenzi.
More Love, mapenzi zaidi.
Yes. Yes, so napatia.
Hebu nipe tu mstari kidogo.
Let me give you more love, more love, baby. Hey.
Let me give you more love, more love, baby. Yeah man, that's the song. It's just about giving more love to the women you love.
That's the song.
Yeah man.
Kitu kizuri sana. Sasa Lighter na KRG kuna hiyo style inaitwa Gengeton.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Jen. Hiyo Gengeton hiyo style ya vijana inaenda sana.
Yeah. Yeah.
Na vile nani Jen alikuwa amesema kwamba watu wengi wanajiuliza hii style ni chafu chafu sana.
Yeah.
Do you advise wasanii?
Kama mimi sana. Mimi kama DJ Lighter tukiwa nao studio, especially when we are recording. Nataka sai hata nimekuwa na session nao jana usiku.
Nani hao sasa?
Boondocks Gang.
Boondocks. Sasa unafanya kazi na Boondocks kwa sababu kuna kina Sailors, kuna kina Ethic.
Boondocks Gang. Yeah, unajua sasa wale wase wenye maybe, yeah, wako kwa ukaribu tunafanya kazi na nawatambua, they are the best, they are my best guys, ni Boondocks Gang.
Ni wengi hao vijana. Wako karibu.
So kuna vile tukua studio sasa tunajaribu kutwist hizo lyrics ziingie to the standards cause tunataka ku venture into the international market. Pia mziki zetu zinataka ziingie Spotify, iTunes to make sure sasa tuna compete na international market.
Na pia ma video ziko international kwa sababu KRG
Video.
Yes.
Yeah.
next video naona hao mavijana wanafanya video kawaida kawaida mtaani mtaani.
Yes.
Tutarajie video labda kama ile ulifanya na Red Sun.
Next video yao, unajua actually acha niwaambie kitu moja about video. Video is not about where the video was shot. It's about what you are using to shoot it. You understand? Si hata hao platform zingine za news ama nini na nini, mitandao mingine wanakujaga Afrika, wanachukua, yani wana shoot whatever is there real with better equipment. So video is about creativity na what you're using. So quality ikiwa poa, the rest is non issue.
Non issue.
Yeah man. So the location, what not, hiyo haisaidii kwa sababu we are selling what we have in Kenya. Mziki zangu zingine zote zinakaa beautiful in the videos kwa sababu they look high end, but most of them tumeshoot hapa Kenya. Ni chache tumeshoot nje, ni chache sana tumeshoot, ni kama tatu tumeshoot nje. But zingine kama Samoni tumeshoot hapa, Get With It ile nilifanya na Redsan tulishoot hapa, part nyingine tukashoot Dubai. Ngoma kama gani Mr International tulishoot hapa, some part ndo tulishoot Dubai. So at the end of the day kama wakipata equipments poa ambaye mimi nina red camera yangu na nina director wazuri, tutafanya coordination kwa sababu tulifanya kama ku team up, niwasaidie kufanya one side na wao watusaidie kufanya one side. So kama mimi kama KRG ni tushakuwa na plan nao, next video yao nitawapatia equipment zangu na facilitation kidogo watafanya. Yeah man.
Na kwa vijana ambao wanataka kujiunga ama kuingia katika sanaa, mtawashauri vipi?
Yes. Okay, wa kwanza, kitu ya kwanza kama mimi ni ukiingia kwa hii sanaa, be ready to lose so many things that umekuwa ukihold so dearly to you and sacrifice a lot. And
Ukisema ku lose so many, kama wewe ulipoteza nini eh?
Unamaanisha nini?
unapoteza vitu nyingi kwa sababu ya nini?
Eh.
Utapoteza marafiki kwa sababu wengine wataona ni kama hawapatii time ambacho na hii kitu ambayo una create is gonna be there for a long time, and then be ready for negativity.
Kwa nini? Mhm. Mhm.
Na at the end of the day just focus on whatever you want, kwa sababu kuna ukianza watu wengine watasema ah, muziki wako hatupendi nini na nini, but at the end of the day ati unakuta hata watu wa karibu kabisa, hata
Unabo. Eh.
Mabeshte.
mabeste ama labda hata familia yako wengine watakwambia achana hizi vitu unafanya, lakini at the end of the day just focus, usipoteze focus, give attention to the negative side.
Focus.
Kwa sababu ya nini? Utaimprove. Wakikuponda usiende kulia ama ukasema nitawacha, hapana. Improve. Wanasema vocals zangu si mzuri, work on your vocals, work on your creativity, push forward. And then kitu kingine, usikubali ustar ukiingia kwa kichwa. Ukikuingia kwa kichwa eti wewe ujione wewe ni star, ukipita sehemu watu wanakuita jina, unaona sasa unavimba nini na nini.
Anavimba.
Ukianza kuvimba utakuwa unavimba wewe, lakini unajiumiza mwenyewe, kwa sababu at the end of the day unakuta mtu sasa alikuwa labda mkikutana naye alikuwa labda ni mhumble, ana maneno mengi, mkikutana mnasalimiana vizuri.
Unajua mwenyewe.
Sasa akiwa star anaona yeye ni wa maana sana mpaka anakuvimbia wewe uje kumfuata yeye.
Kwanza kila wakati wako na haraka, wanasema
Anatuma manager.
Wako na time ongea sasa kama kitambo Samiri wewe, yes Samiri, kama wewe ni rafiki yangu kutoka kitambo, mimi na namba yako, hata kando na muziki tunajuliana hali kiundugu, bro
maze, niko sema haraka haraka. Eh.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
vipi? Sasa ikuwe siku leo ati mimi nimekuwa star, ukinipigia mimi napatia jamaa simu ati ongea Samiri mwambie hivi.
Niko kwa meeting. Eh.
Umeelewa? Vitu kama hivyo ndio vinafanya watu wafike hizo higher heights.
Ni kweli.
Umeelewa? So be ready, prepare your mind psychologically, know that whatever you're going to get, kuna fame ambaye ni mzuri, inaweza ikakufanya ukafika hatua nzuri kwa maisha ama ikakumaliza kabisa.
Kabisa.
Unaweza wakakuachilia Tunajua wasanii wengi, later anaweza akakupatia story. Kuna wasanii wengi walikuja wakafika level fulani wakavimba, wa ma DJ wamewacha, wanarudi chini kama mawe na hawawezi rudi juu tena kwa sababu ya nini?
Ni kweli kabisa, Jane.
Washa burn bridges. Never burn bridges, be humble, be true to yourself. Hata watu wakisema wakikuponda, stick to your lane, just do you, continue improving yourself. Yeah, man.
Tukimalizia tu DJ Lighter.
Swali hiyo hiyo swali bado.
Yeah, ningeshauri wasanii wenzangu, kitu ya kwanza discipline. Discipline kila mahali lazima ikuwe muhimu. Hata wale wasanii kama akina Chris Brown nasikianga kuna mahali yuko US wamebaniwa cause hawezi perform cause hawana discipline. So first of all, make sure your discipline iko ever on another level. Then step two, make sure una research. Ukisikiza ngoma waseme, ukienda mahali usikie wimbo ya mtu fulani inachezwa, unajiuliza mbona si yangu inachezwa pale. So najaribu kufanya utafiti mbona ama ni nini naweza fanya kuhakikisha sanaa yangu imefika hiyo level.
Hiyo level.
Yeah.
Naam, na kufikia hapo tutamalizia tu na wimbo kwa naambiwa ni sekunde 40 hivi, alafu
Hiyo wimbo yao, tuonyeshe hiyo style.
Yeah.
tunamaliza mambo yetu. Tutakutana wiki ijayo Mola akipenda. Mimi ni Jane Ngoiri, Samir KRG pamoja na DJ Lighter.